Hii ni Mpenja TV, karibu tuzungumze michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Karibu tuzungumze na ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting, wazee wa Mpapaso. Kimsingi tayari wameshashuka daraja katika msimu wa 2023 2024, hatakuwa miongoni kwa zile timu ambazo zitashiriki ligi kuu ya NBC. Tutawatizama kule katika ligi ya Championship. Masau Bwire, kwema?
Salama, habari ya kwako?
Salamu na mawazo au uko busy sana?
Mimi niko sawa, niko fiti na sina shaka, niko vizuri.
Unajipanga kwenda kunyanyasa na kuchachafya ligi ya Championship.
Nilizungumza kitambo kidogo kwamba hatukushuka daraja kwa sababu, yani sio kwamba tumeshuka daraja kwa sababu ya uwezo wetu mdogo. Nadhani kwa wale waliokuwa wanatufuatilia wanaweza wakawa mashahidi wazuri. Tunacheza na timu pinzani wetu, tumemzidi kwa kila hali, na wengi wanaamini kabisa kwamba tunakwenda kupata ushindi, lakini dakika 90 zinamalizika tumepoteza. Kwa hiyo kulikuwa na mshangazo fulani kwamba msimu huu namna gani. Lakini sisi wapembuzi wa mambo na watu ambao kidogo tunamtegemea Mungu, wakati fulani tunajua kwamba kwenda championship huu pengine ulikuwa ni mpango wa Mungu. Najua ile ligi haina msisimko sana, watu wengi hawaifuatilii. Yaani hawajui kama kuna ushindani huko, kuna watu wanatakiwa watazame waone hiyo ligi inachezwaje. Hamasa zile kwenye ligi imepoa kwa namna fulani. Yaani wanasubiri tu kwenye mtandao akutane na matokeo kwamba kumbe kulikuwa na championship inachezwa, timu fulani imeshinda, timu fulani imefungwa. Sasa Mungu akaona kwamba ifike wakati sasa hii ligi na yenyewe watu waifuatilie. Sasa tufanyeje? Hebu ngoja niwapeleke Barcelona ya Bongo huko wakaamshe. Kwa hiyo tunakwenda kule kutia hamasa, kuamsha, kuwaonesha Watanzania kwamba kuna ligi huku, hebu ifuatilieni, na yenyewe ni burudani tosha. Sasa watu wa kuyaleta hayo kwa mapenzi ya Mungu, kwa mkakati, ili ligi hii ifahamike na wengi, basi Barcelona ikashushwa kule. Na nina imani tunakwenda kuitangaza, tunakwenda kuihamasisha, tunakwenda kuiamsha kwa kipindi cha msimu mmoja. 2023 tutacheza championship, 2024 tutakuwa pahala petu ambapo ndipo tulipopazoea kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara.
Unaamini kwamba ni msimu mmoja tu? Nini ambacho Masau kinakufanya mpaka unajiamini unasema kwa msimu mmoja mtacheza ligi ya Championship na baada ya hapo mtarejea ligi kuu ya NBC?
Ligi ya championship tunaifahamu, tunaielewa na tunajua namna ya kuicheza. Kwa hiyo wala haitushangazi. Kwa wale ambao hawajui historia ya Ruvu Shooting, sisi msimu ule wa 2014 tulishuka daraja pale Kambarage, Shinyanga. Lakini tulicheza msimu huo mmoja, msimu uliofuata tukacheza ligi kuu. Na katika hiyo champion ilikuwa ligi daraja la kwanza kwa wakati huo. Tulifungwa mechi moja tu na JKT Mlale pale uwanja wa Majimaji Songea. Alafu tukaja tukatoka sare pale Mafinga. Tulicheza na timu moja, sijui ilikuwa inaitwa Halmashauri nini, kulikuwa na timu moja ya Halmashauri, sijui mji, sijui timu kama hiyo ya halmashauri. Pale Mafinga, mechi ambayo tulidraw, amini tulicheza na Njombe.
Tulichezea Makambako. Baada ya kutoka Majimaji tulikuja Njombe tukacheza na Makambako, tulidraw 2-2. Nakumbuka goli la wao kusawazisha, mwamuzi aliongeza dakika 3. Wakati huo tunaongoza 2-1. Wakati nakwenda kupigwa katika zile dakika 3 zilizosalia, imebaki dakika 1. Ilikotokea ile faulo hatukujua, jirani na lango letu. Wakati faulo ile inapigwa, golikipa wetu Babunyo yuko chini, yani alipelekwa chini kabla ya mpira ule kupigwa. Ukapigwa ikaingia, yani nashindwa kuelewa.
Alipelekwa chini na nani sasa? Hili mlishangaa tu kaenda chini.
Wachezaji wa Njombe mji walimshambulia kabla ya mpira hujapigwa, wakamweka chini. Wakati yuko chini mpira ukapigwa, yeye amelala kabisa, ameumizwa. Mpira ukaingia kwenye nyavu, amesawazisha, refa kaweka kati, dakika 90 zimeisha, mpira umeisha 2-2. Baada ya hapo mechi zote zilizofuata tulipata ushindi na tulipanda daraja zikiwa zimesalia, yani tukiwa na mechi 5 mkononi. Kwa hiyo tunajua kwamba huko kunachezwaje, na kwa kuwa tumepelekwa maalum kwa ajili ya kuihamasisha ile ligi, hatutapata shida. Nikawaambia tu wa Tanzania kule tunakwenda kunyanyasa. Yani hatuendi kupapasa kule, wale ni watoto wadogo, huwezi ukawafanyia kitendo hicho, ni cha wakubwa.
Kwa mpapaso ilikuwa ligi kuu tu
Kwa hiyo wao tunakwenda tu kuwanyanyasa.
na kuwachachafya.
Yeah, kwa hiyo tutarejea tu mapema kabisa kwenye ligi kuu. Najua Watanzania walio wengi wameumia, wamesikitika, wanaipenda Ruvu Shooting. Ilikuwa inawapa kandanda safi, bora, wanaburudika wenyewe, wanafurahi, lakini sasa inakwenda championship, walizoea huku ligi kuu. Sasa kile ambacho wamekizoea huku ndio sababu kikapelekwa kule, ili ile ligi na wao waifuatilie, ipate msisimko, ipate ushindani, ipate mashabiki na wapenzi, watambue kwamba kuna championship inachezwa, ni ligi, basi tutazame inakwendaje. Kwa hiyo sisi wataalamu tumepelekwa huko kwa kusudio hilo. Msimu huu tutakuwa huko, lakini msimu ujao nina imani.
Msimu ujao sasa ndio mtakuwa huko Masau. Si ndio 2023 24.
Ngoja niwaeleze sasa, huu msimu wa ligi kuu uliomalizika ni msimu wa 2022, lakini unamalizika itakuwa ni Juni sasa 23. Kwa hiyo katikati hapa kama si Agasti, Julai tutaanza msimu mwingine wa 2023. 2023 ndiyo hatutacheza ligi kuu. Kwa hiyo msimu wa 2024 ambao utaanza kwenye Agasti 2024 tutakuwa tunacheza ligi kuu. Yeah.
Sawa Masau, lakini kwa upande wenu viongozi, kama vile ambavyo umesema, wanamichezo wengi wameumia kuona Barcelona ya Bongo imeshuka, wazee wa PTK plus Fukunyua. Lakini pia kwa upande wenu viongozi na wachezaji, ile hali ya kushuka daraja mmeipokeaje?
Katika hali ya kawaida kama binadamu, lazima unapokuwa na malengo ya juu alafu ghafla pengine usivyotarajia yakashuka, lazima kidogo utashoko. Lakini kwa sababu hili ni jambo la kikanuni, likishatokea, kama sisi watu wa mpira tunasema ilikuwa iwe, lazima iwe, timu kadhaa ziendelee, timu kadhaa ishuke. Na unapokuwa umeshuka sasa, pale unaanza mkakati, unaanza mchakato, ufanye nini ili urejee huku ambako ulikotoka. Na kama nilivyosema awali, sisi uwezo wetu haukuwa wa kushuka, ndio sababu wengi wanashangaa imekuweje. Ila kwa kuwa ni siku zote tunasema alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kukipangua kwa namna yoyote ile. Sisi tunaamini katika hilo, Na kwamba kila jambo linapokuja mshukuru Mungu. Kwa hiyo hata kushuka kwetu sisi tumemshukuru Mungu. Huwezi jua makusudio ya Mungu ni nini. Inawezekana tunashuka kwenda kuhamasisha ile ligi, alafu tukipanda msimu wa 2024 mabingwa wa ligi kuu. Na hiyo inawezekana kama unafuatilia ligi ya Uingereza, Leicester City nadhani msimu iliyopanda ilikuwa mabingwa wa ligi ya Uingereza. Twende huko kwa mambo makubwa hasa mawili. Kwanza, kuihamasisha ile ligi, Watanzania waifuatilie, waijue. Lakini pili, kujiandaa kwa namna nyingine katika uwezo, katika kupambana na katika kupata kile ambacho wengi pengine hawakusudia. Kwa maana tunapokuja kucheza sasa ligi kuu, basi moja kwa moja mabingwa ligi kuu Tanzania bara 2024.
Sawa, ni mipango mikakati gani ambayo sasa hivi mnaifanya Ruvu Shooting kuweza kuimarisha ili hata huko katika ligi ya championship basi mfanye vizuri, na kama vile ambavyo umezungumza msimu mmoja tu ndio muitumikie ligi hiyo, baada ya hapo mpande tena?
Kwa sababu sisi tuna malengo makubwa tu na hii timu. Tangu ile mechi ya Simba tulipofungwa na tukawa pale pale tumeshuka daraja, mikakati na mipango yetu ilianzia pale. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unakuwa na kikosi bora na imara. Kikosi chetu kile ni bora na imara. Wachezaji tulionao wako vizuri na wana uwezo. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuwa na wale wachezaji, kuongeza wachezaji wachache wenye uwezo ambao watakuja kusaidiana na wale kuhakikisha kwamba kule kunyanyasa na kuchachafya kule championship basi kunakuwa kwa kweli kweli. Timu ikisikia tu kwamba leo wanakuja wataalamu ndo tunakutana nao, basi kila mmoja ana haha kwamba itakuweje, itakuweje. Wanaingia uwanjani na tension, basi sisi tunajipigia kama ni 7, 8 tunaendelea.
Tutaanza kuziona hizo 7, 8.
Tuliwahi mwaka fulani tuliifunga timu magoli 34 tukiwa katika ligi ya mkoa, magoli 34. Kwa hiyo usishangae hii championship tukaanzia 7, 9, 17 na kuendelea, kwa sababu uwezo wetu ni mkubwa kwa sasa.
Nimejaribu kuzifuatilia pia timu ambazo zinashiriki ligi ya championship, naziona nazo ziko vizuri kweli kweli, hata ushindani ulikuwa ni mkubwa sana kwenye kupanda.
Zinaweza zikawa na uzuri kwa hao wanaocheza nao, lakini uzuri wao ukaonekana si uzuri wanapokutana na wazuri wenyewe. Kwa hiyo hilo linaweza likawa hivyo, lakini sisi bado tunaamini tumejipanga vizuri na tuko vizuri zaidi kuhakikisha kwamba hatukawii kutoka huko. Msimu mmoja tunarudi.
Lakini Masau, kiujumla, mkikaa viongozi kutizama, anguko lenu limeletwa na nini?
Ni changamoto za kawaida kama ambavyo nimesema, wakati fulani yanakuwa makusudio ya Mungu. Katika makusudio fulani huwa nasoma sana maandiko, nikawa nafuatilia historia fulani wakati Musa anawasafirisha wana wa Israeli kutoka kule Misri kwenda Kanaani. Walipata tabu jangwani, kafika wakati hata maji ya kunywa yakawa ya shida, wakaanza kukumbuka kule utumwani kwamba Musa, ndo haya maneno unatufanyia haya, si bora ungetuacha kule, hawana maji. Sasa wakaanza kumsukasuka, mwenye kushika kisigino, mwenye kuvuta nywele, mwenye kuvuta suruali, kila mmoja na kile alichoona kwamba kinafaa, ili kuonesha tu kwamba Musa haya sasa si sawa sawa. Lakini Musa alikuwa anazungumza na Mungu. Mungu akamwambia, umeshika nini hapo? Sema ninayo fimbo hapa. Sema kuna mwamba hapo, gonga fimbo hiyo mara moja, maji yatatoka. Lakini Musa ile fimbo alitandika mara mbili. Aliambiwa agonge mara moja, yeye akatandika mara mbili. Nadhani kile kitendo Sijui nitumie lugha gani, kilimkasirisha Mungu kwamba hakufuata maelekezo na maagizo ambayo alielekezwa. Na pale pale aliambiwa, Musa, hautafika wapi? Hautafika Kanaani, utakufa. Na kweli Musa kufika Kanaani, alikufa kabla ya ile safari. Kwa hiyo yalikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba Musa taanza nao, tafika mahala pengine atakuja kupokewa na watu wengine. Lakini kwa hakika bado tuna historia ya mazuri aliyoyafanya na namna alivyowaongoza wana wa Israeli kutoka kule. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo mazuri sana, lakini kwa mapenzi na makusudi ya Mungu, hayo mazuri unayoyafanya yasikufikishe katika uzuri. Musa alitamani kuiona ile nchi ya ahadi yenye maziwa na asali, lakini aliambiwa hautofika. Kwa nini? Mungu mwenyewe aliamua iwe hivyo. Kwa hiyo na sisi kushuka kutoka ligi kuu kwenda ligi championship ni Mungu tu alipenda mwenyewe, lakini tulikuwa na mazuri na uzuri wa kuendelea kuwepo katika ligi kuu pengine kuliko wengi tu hao waliobaki kwenye ligi kuu. Kwa sababu nasema tunakwenda huko sasa championship kwa makusudi hayo, lakini nina imani na hakika kwamba tutarejea tu kwa chap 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 ligi kuu.
Sawa, ni yapi ambayo Masau utayakumbuka sana kwenye ligi kuu huku?
Ligi kuu ndio kiwango cha juu katika soka la Tanzania. Kwa hiyo unapokuwa unashiriki ligi ile, ni miongoni mwa timu ambazo zimefikia kiwango cha juu kwenye soka la nchi. Unajivuna katika hilo kwamba nimefikia kiwango cha juu kabisa cha ushindani kisoka ndani ya nchi. Kwa hiyo ukiwa katika ligi kuu, ushindani wake unakuwa katika hiyo hali kwamba unashindana katika kiwango cha juu kuliko ligi ya aina yoyote. Lakini pia ukiwa ligi kuu, ule ushindani unashindana, alafu baadaye utakapokuwa umefanya vizuri utavuka, utapata kucheza katika mashindano ya CAF Afrika, japo hata ukiwa championship, lile kombe la shirikisho bado una uwezo wa kushiriki la Azam Sports. Kama utafanya vizuri bado utacheza mashindano ya CAF. Lakini ligi kuu ina hadhi na heshima yake fahamika. Lakini pia ligi kuu wakati tupo sisi kulikuwa na hamasa na shamra shamra na raha zake. Shamra shamra, raha ambazo sasa tunasema tuzipeleke huku paliko na championship, ili wale ambao walikuwa wakipata raha huku ligi kuu, wakipata huko basi waje wazitafute pia championship na wazikute kweli kuna raha na burudani zake kupitia Ruvu Shooting. Yeah.
Sawa, ni Masau Bwire, ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting. Tunazungumza naye hapa, umeweza kumsikia mwenyewe kwa vingi ambavyo anaweza kuvizungumza hapo, lakini pia hata kushuka daraja bado ana imani kwamba msimu mmoja tu watacheza ligi ya Championship, watapeleka ushindani mkubwa na baada ya hapo watarudi katika ligi kuu ya NBC. Naitwa Jane Kishani, mwenzangu kwenye kamera ni Reverend Trends. Nikukumbushe tu Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC, na unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Mpenja Baba Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Nikiwa naendelea hapa kuzungumza na Masau Bwire. Masau Bwire, umezungumzia kwa upande wa vile vitu ambavyo utakuwa unavikumbuka, lakini tuzungumzie kwa wale wapenzi ambao wa Ruvu Shooting walikuwa wanatamani sana Kuiona Ruvu Shooting ikiwa inaendelea kucheza ligi kuu, na kuna kipindi ulisema kabisa waombee, na kuna muda tulishai kuzungumza ukasema huwa unafunga kuiombea Ruvu Shooting. Je, kipindi hiki kabla haijashuka ulifunga?
Unajua kufunga na kuomba tunamuomba Mungu, lakini unapomuomba Mungu usitarajie majibu uliyoyafikiria wewe, ambalo Mungu ana makusudi nalo tofauti na unavyowaza wewe. Unaweza ukaomba majibu yakaja tofauti, na hapo bado ndo sababu mwanzoni nikasema maandiko yanasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hilo unaweza ukafanya. Kuna watu huwa wanaomba, sasa naona ajibiwi, kila anachoomba hapati. Mwingine anaomba Mwenyezi Mungu nisaidie, labda nikiwa napita njiani huko niokote chochote cha kunifaa katika maisha yangu. Pesa hivi itakuwa jambo jema, lakini haokoti, miaka nenda miaka rudi. Sasa ni maombi ambayo wakati fulani Mungu hayajibu kwa wakati huo kutokana na makusudio alionayo. Kwa hiyo sisi tunasema tulimtegemea Mungu, na wapo Watanzania wengi ambao pengine pia walishiriki katika sala, tuombe ya dua ili tuendelee kuwepo katika hii ligi, lakini Mungu hakupenda iwe hivyo. Najua hivi vitu wakati fulani Mungu pia anaamua kwamba iwe hivyo. Unaweza ukawa na uwezo lakini unashangaa, mbona huyu hivi? Kumbe ni Mungu hajapenda iwe hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu ana makusudio yake kwa wakati na kila jambo linalokuja kwa wakati huo. Kwa hiyo sisi pamoja na maombi, lakini bado hali ilikuwa tofauti na tulivyofikiria. Na sisi tunashukuru kwamba ni Mungu aliamua iwe hivyo. Kwa hiyo tumejibiwa, hatukujibiwa sawa na tulivyotaka iwe, lakini tunasema tunamshukuru Mungu kwa yote. Tunajipanga kwa ajili ya kwenda katika eneo tulilokwenda kwa sasa.
Sawa Masau, mara kadhaa pia tumekuwa tukizungumza na wewe, ni mtu wa michezo kwelikweli, unafuatilia na unaifahamu michezo. Tunaona tunawakilishwa na Yanga Sports Club hapa katika michuano ya CAF Kombe la Shirikisho Afrika, wamefika mpaka fainali. Safari yao ilikuwa ni ndefu sana. Nilikuwa nakufuata na kuuliza Masau kwa namna unavyotizama Yanga, ukawa unatoa baraka na ulikuwa unaiombea mema sana. Hatimaye imefika fainali, wameshacheza mchezo wa mkondo wa kwanza wa fainali katika dimba la Benjamin Mkapa, wamepoteza magoli 2-1. Wana mchezo wa pili wa mkondo wa pili Kombe la Shirikisho Afrika kule Algeria na USM Alger. Mtazamo wako ukoje kuelekea mchezo huo?
Ya kwanza ni wapongeze Yanga kwa hatua ambayo walifikia, hatua ya fainali. Ni hatua kubwa mno. Wanahitaji na tunatakiwa Watanzania tuwashukuru na kuwapongeza sana. Wametutoa kimasomaso wa Tanzania. Dunia inaifuatilia Tanzania katika soka kupitia klabu ya Yanga. Kufika fainali si kazi ndogo, lakini bado niwatie moyo. Wamepoteza Dar es Salaam 1-2. Mpira wa miguu hauko namna watu wanavyofikiria. Unaweza ukafungwa hapa nyumbani kwako, lakini ukaenda kufanya maajabu ugenini. Na hili tulishalishuhudia kwa timu nyingi tu. Na si kwamba Yanga hajawahi kushinda ugenini, na hata katika msimu huu kwenye hii ligi ameshinda mechi kadhaa ugenini. Kwa hiyo huo uwezo upo. Kikubwa wasikate tamaa kwamba kama tumefungwa hapa, kule tutakwenda kufanya nini? Mimi bado nawaamini, bado nina hakika kwamba wanaweza wakafanya maajabu kule. Naona Watanzania wanasema kule Waarabu hawana meza, kwa hiyo hakuna cha kupindua, kuna mikeka. Sasa hata kama ni mikeka tukaikunje wakae sakafuni, mikeka tuondoke nayo. Nina hakika kabisa kwamba wakijipanga vizuri, wakaenda kule, wasipokufa moyo, zile hofu wakaziondoa, Wakacheza mpira kweli kweli, wakapambana kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Nina imani kwamba tunaweza tukafanya makubwa na tukachukua ubingwa tukiwa katika taifa la nje. Mwaka 93 mimi nilikuwepo hapa Dar es Salaam, na hiyo mechi nilishuhudia, nilikuwepo uwanjani 93 wakati Simba anacheza na Sera. Nilikuwepo hapa Dar es Salaam na uwanjani nilikwenda, na mechi kadhaa za ligi hiyo ambazo Simba walicheza nilishuhudia. Moja ya timu ambayo walicheza nayo hatua za awali ni Manzini, alicheza na Manzini kwenye uwanja huo wa Shamba la Bibi. Kwa wakati huo nadhani ndo walikuwa wanaita uwanja wa Taifa, nadhani kitu kama hicho, uwanja wa Bibi. Simba alifungwa hapa, lakini kule walidraw. Kwa hiyo tukawa na matumaini kwamba tutachukua ubingwa hapa wa Tanzania, lakini cha ajabu Simba akafungwa hapa kama amesimama. Kila mtu alishangaa, na tayari mjini huku mbwembwe nyingi zilishaanza, shamra shamra, na watu walishashona na kanga za kuashiria ubingwa kwa timu ya Simba, lakini yakatokea maajabu hayo. Sasa hayo maajabu yaliyotokea kipindi hicho, Yanga waende wakayafanye kule Algeria, inawezekana kabisa. Yaani wasiwe waoga, wasitie hofu, wajipange, wapambane. Nina imani kwamba tuwaombee, lakini na wao wajizatiti, waondoe mashaka, waondoe hofu. Hawana cha kupoteza, waende kule wacheze. Nina imani kwamba wanaweza wakawashangaza watu. Dakika chache tu la kwanza Waarabu watashtuka, hawajakaa sawasawa. Cha pili sasa wanahangaika kutafuta walau na wao wapate moja ili pengine waelekee kwenye mikwaju ya penalti. Tafuta moja, tafuta na wewe, tafuta moja, tafuta na wewe. Dakika 90 zimeisha, Yanga mabingwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, wapambane, wawe na moyo wa kujituma, hofu, mashaka waondoe, waende kama wachezaji na waione kama ni timu ya kawaida tu. Kama wao wameweza kutufunga hapa, basi na huko kwao tuwafunge. Kikubwa tu mimi ninachoomba ni Watanzania kushikamana. Siku zote nimekuwa nikilizungumza hilo kwamba tuwe wamoja, tuungane, hasa katika mashindano haya ya kimataifa. Tuangalie, tuwe wazalendo, tuangalie utaifa. Sifa ni ya Watanzania wote. Wanasema timu ya Tanzania, huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo tunaipa heshima nchi kupitia klabu fulani. Tukilifanya hili linakuwa jambo jema, lakini tunaposhiriki na sisi pia kuwapa mbinu wapinzani, kuwafunga Watanzania wenzetu, huwa najisikia vibaya sana. Sasa sijajua, labda huwa kuna lugha za kebehi, kuna lugha za kubeza, kuna lugha za zisizowafurahisha wengine. Kwa hiyo wakaona kwamba sasa ngoja tu na wao wapoteze. Hebu tuangalie ni wapi ambapo utengano huu unaanzia. Kama Watanzania, kwa nini tusishikamane, tukashirikiana, tukasaidiana kuhakikisha kwamba mpinzani anapokuja nchini kwetu atukute sisi ni wamoja, tupeane mbinu za kumshinda, sio tumpe tena mpinzani wa wenzetu kuwashinda wenzetu. Ni jambo ambalo halinipi, yani halinipi furaha ndani ya moyo wangu kama mzalendo katika nchi yangu. Mimi nilishasema sio Simba, sio Yanga, ila timu hizi zinapokuwa zimefanikiwa na zikashiriki katika mashindano ya kimataifa, mashindano haya ya CAF, mimi nazisapoti na ninapenda zifanikiwe, napenda zifanye vizuri, kwa sababu hiyo ni sifa na heshima kwao wenyewe kwanza, lakini kwa nchi kama taifa pia. Tunapata heshima hizo katika mataifa ya nje kupitia hii klabu ambayo imefanya vizuri. Mathalan, chukulia Yanga amechukua ubingwa. Tanzania itasifika sana huko kwamba sasa hivi Tanzania wako vizuri. Kuna timu imekuwa bingwa katika mashindano ya CAF. Ni heshima kubwa, dunia itajua.
Sasa tunapofika tunapingana wenyewe na unafurahi kabisa, unashangilia. Yanga amefungwa, unachinja na mbuzi.
Wapo waliochinja mpaka mbuzi.
Chinja mbuzi, unafanya sherehe, pilau linapikwa ambalo halikukusudiwa kwa sababu tu kwa kweli mimi nadhani tubadilike. Mashindano ya kimataifa, basi Yanga tumsapoti. Yanga anapocheza mashindano ya kimataifa, Simba tumsapoti. Kama kuna kasoro ambazo zinasababisha haya yote, utengano huu, mvurugano huu, kuchukiana huku, basi tuone ni wapi turekebishe. Hapo katikati nilisikia sijui kwamba kuna mtu sijui kafananishwa na nini, sijui ya chai. Sijui kama hilo ndo limekera watu au namna gani, sijajua. Lakini kama kuna shida kama hizo, ni namna ya kukaa na hawa watu kwamba hebu tunapokuwa kwenye mashindano kama haya, tunaposhiriki vitu mbalimbali, tunapozizungumzia timu zetu, tuzizungumzie timu kama timu. Tusiongee maneno ambayo baadaye unakuja kusutu alafu unaonekana hufai. Unaanza tena kuomba radhi, kuomba msamaha. Tutafakari kabla hatujasema jambo, tulitafakari hili jambo tunalisema lina tija, hili jambo tunalisema ni la kujenga au linakwenda kubomoa. Kwa hiyo vitu kama hivyo nadhani ifike wakati tuvitafutie dawa ili tuwe wamoja zaidi. Yanapokuja mashindano kama haya yatuweke pamoja, tushangilie timu zetu. Mimi siku Yanga anacheza nilikuwa safarini, niko kwenye gari peke yangu na drive mkoani huko, nikasikia la kwanza nikazima, kwa nimefungulia redio ile nikazima. Nikaizima kabisa, nikasema ngoja nisubirie kama dakika kadhaa hivi nitaifungulia baadaye. Kipindi cha kwanza kikaisha, nikafungulia tena kusikiliza hali ikoje. Mara wamesawazisha, nikaweka na muziki, nafurahi sasa njiani. Haikufika hata dakika sijui mbili sijui ngapi, goli limerudi. Nilizima kabisa redio. Baadaye tu nikaja kuambiwa mechi imeisha 1-2. Kwa hiyo binafsi niliumizwa na yale matokeo kwa sababu nilijua akishinda Yanga ni sifa kwa Yanga, lakini ni sifa na heshima kwa taifa na Watanzania wote na mimi nikiwemo. Kwa hiyo tuwaombee, tuwaunge mkono. Tofauti ndogo ndogo hizo zinazojitokeza ni za kuketi na kuzirekebisha ili tuwe wamoja na tushikamane katika masuala haya yanayogusa taifa kimataifa.
Sawa, mimi Masau Bwire ni kushukuru sana kwa muda wako. Tumezungumza mengi mengi na bila shaka watu watakuwa wameelewa, na nimependa hapa mwishoni umewaacha watu wengi sana na funzo.
Mimi nishukuru. Tuendelee tu kusaidiana kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Na wakati fulani mimi naweza nikasema nikajiona niko sawa tu. Nikisema hapa watu wakashangilia wakafurahi, nikajiona niko vizuri, niko vizuri, lakini kumbe kwa jicho jingine nimepotoka. Kwa hiyo kupotoka kupo na kurekebishana kupo. Kwa hiyo tusameheane kwa yale ambayo yanakuwa yamezungumzwa, yakaudhi, yakakera watu. Kikubwa tu ni kujifunza na kuona namna ya kufanya kwamba niseme nini, wakati gani, wapi na kwa nani. Kwa hiyo hilo litatusaidia na pengine litatufanya tujengeke katika umoja zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Ni ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Masau Bwire. Tumezungumza naye vitu vingi hapa. Amezungumzia kwa namna ambavyo wanakwenda kushiriki ligi ya Championship ikiwa wameshuka daraja kwa msimu ujao, hawatakuwa tena katika zile timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Lakini pia ameweza kuipongeza Yanga Sports Club kuweza kufikia mpaka hatua ya fainali, na ameeleza pia matumaini yake kuelekea mchezo wa mkondo wa pili fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika, USM Alger dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa kule Algeria tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu, lakini pia viwanja vyenye uhakika. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha